Katika kejeli ilionekana kulenga wapinzani na wakosoaji wake, Rais William Ruto alikanusha madai kwamba ujanja wake ndio umechangia kuendelea kwake kisiasa. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa huko Roysambu, Ruto alihusisha mafanikio yake na maombi.
We are trusting God for our nation. Na kwa sababu kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi, kwanza mimi, mitego mingi, asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale. Mpaka leo ukisoma gazeti ya leo wanasema huyu Ruto ni mjanja. Mimi nawaambia mimi si mjanja, ni neema ya Mungu, na kwa sababu namwamini Mungu.
Situlinde hii Nairobi na tushike Mheshimiwa Rais, tumwambie shika gavana, tengeneza hii Kanairo ing'are.
Ruto hakusita kueleza mafanikio yake makubwa serikalini, hasa katika sekta ya kilimo na afya, akitaja mamlaka ya afya ya kijamii SHA kama mafanikio makubwa ya mageuzi aliyofanikisha.
It is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work.
Swala la taka kumwagwa nje ya jumba la Stima Plaza liliguziwa, rais akifichua kuwa ilibidi aingilie kati katika kutatua mzozo huo kati ya Kenya Power na kaunti ya Nairobi.
Juzi juzi walifanya makosa, nikampigia huyu gavana simu, nikapigia wale wengine masimu, nikawaambia sikizeni, haya mambo mtakoma. Na nashukuru gavana aliomba msamaha kwa sababu ilitokea makosa, na it takes a courageous strong leader to say I'm sorry.
Jumamosi, kaunti ya Nairobi iliongoza shughuli ya kuondoa taka na kufanya usafi nje ya jumba la Stima Plaza.
Serikali haifai kubishana hivyo na kuweka takataka mbele ya wananchi. That one I am very sorry about. It is not how we operate. It is not how we behave as Nairobi County. Jana tumeenda huko, tumewasafishia, tumeweka fumigation, hata maua tutawapandia ili uhusiano. Unajua kama tunakudai na unanidai, tunamaliza kwa meza, si ndio? Sio mbele ya wananchi. On that one, unajua mtu akifanya jambo ambalo ni kosa, ni mzuri aombe msamaha.
Licha ya maswali na ukosoaji kuhusu mchango wake kwa makanisa, Ruto alitoa shilingi milioni 20 kusaidia kanisa hilo. Aidha, aliahidi kuchangia shilingi milioni 100 zaidi kusaidia ujenzi wa kanisa jipya, hatua ambayo ilipokelewa kwa furaha na waumini.
Na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma?
Rais alikanusha madai kwamba anatoa michango hiyo ili kuwavutia watu binafsi, vikundi au hata baadhi ya matukio kujaribu kulihonga kanisa.
Wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu, si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu.
Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jijini Nairobi, Philip Anyolo, alikuwa ameongoza hafla nyingine katika kanisa la Katoliki la Soweto, Nairobi, ambapo Gavana Johnson Sakaja na Rais William Ruto walichanga kwa pamoja shilingi milioni 2.8. Hata hivyo, maswali yanaibuka kuhusu uwajibikaji wa fedha hizo za makanisa.
Kulia na kushoto.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.